Jigecho matibu gatibuka nsoka kugojela kwanza. Eh. Shetani wa mguu mmoja wewe. Imeanza lini kufuatana kisimani hapa?
Anita, hivi utanisumbua mpaka lini? Lakini unashinda kuelewa hisia zangu juu yako wewe. Fahamu nakupenda, nahitaji kuwa na wewe.
Wewe wakunipenda mimi? Mwanaume ovyo wewe. Kijijini asokujua kama wewe mkorofi nani? Tena ukome kunifuatilia, umenielewa eh? Sikupendi na sina haja ya kuwa na mtu kama wewe.
Anita, mbona unashinda kunielewa?
Achana na mimi, usinishike.
Nakupenda ndio maana nahitaji kuwa na wewe.
Kampende mamako na dadako nyumbani kwenu. Umenielewa eh? Na wala sio mimi. Sina haja ya kuwa na mtu kama wewe. Kichefuchefu wewe. Shetani wa mguu mmoja. Hebu nipishe mimi. Tena ukome kunifuatilia.
Anita! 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 Haina shida, nitafanya chochote ili nikupate wewe. Na nitakupata, nitakupata sehemu gani? Haina shida wala nini.
Pole. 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 Kache, kache. Kache. Pole. Pole sana. Pole. Naomba tulie, tulia. Wala usijali, tulia. Nipo kwa ajili ya kukusaidia. Naomba tulie. Ngoja tutoe mwiba.
Taratibu.
Okay, sawa. Sawa, tulia. Tunatoa. Sawa. 1, 2, 3. Umepona tayari.
Asante.
Sawa.
Unaonekana ni mtu mwema.
Asante kwa kulitambua hilo. Maana najua binadamu sote ni ndugu. Lazima tuishi kwa upendo.
Naitwa Anita. Unaitwa nani?
Naitwa Maboke.
Wow. Una jina zuri.
Nashukuru, hata pia una jina zuri sana.
Asante.
Hapa nadhani tayari umeshapata uponyaji, unaweza ukaendelea na safari.
Naweza nikaomba kitu?
Sawa, kuwa huru.
Naomba niwe rafiki yako kama utojali.
Usijali. Binadamu sote ni ndugu. Lazima tuishi kwa upendo. Hapa naamini tayari umeshapona. Kwa hiyo ni vizuri ukaendelea na safari yako.
Haujakubali bado?
Anita, namaanisha nimekubali, hakuna tatizo. Mimi ni rafiki yako kwa sasa.
Asante kama umekubali.
Haya, unaweza ukawahi nyumbani sasa.
Lakini mguu unaniuma.
Anita, huu mguu unatakiwa uanze kuchukulia mazoezi ya kukanyagia sasa. Maana usipoweza kufanya hivyo tayari utakupa majeraha tena maumivu makali. Kwa hiyo lazima ujaribu kukanyaga japo utakuwa
Sijakataa. Nataka tu unisaidie kunyanyuka.
Okay. Anita, unaweza ukaendelea na safari yako kwa sasa.
Asante Maboke. Naomba nikuone kesho.
Ukihitaji kuniona utanikuta hapa. Ndio kituo changu ambacho napenda kupumzika sana.
Asante. Bye. Bye.
Okay, bye.
Bye. Maboke anaonekana mtu mwema sana. Ni mstaarabu, nimevutiwa kuwa naye. Ananishawishi. Nimempenda, sio atanielewa. Ana upendo, amenijali. Ni mkarimu pia. Nitajaribu. Lazima awe wangu. Kivyovyote vile. Siwezi ruhusu apotee ndani ya macho yangu. Nampenda sana.
Huu ndo upigaji gita. Na naamini leo umekuja kwa ajili ya kujifunza gita. Sasa hebu naomba unishike, nitakufundisha.
Nitaweza sasa? Haya.
Sio hivyo, gita lazima ulivae hivi. Yes, safi. Umeona? Sasa hapo tayari umesha livaa gita. Hapo unakuwa na balance nalo. Unaleta.
Chochote.
Maboke, yatazame macho yangu. Macho yangu yanazungumza na wewe.
Anita, muda umeshakwenda sana.
Asante.
Na naamini hata nyumbani kwenu pia huenda wanakutafuta. Acha.
Mimi nimechoka na naondoka safari hii sitarudi. Sitaki, naomba usinifuate.
Na.
Sitaki. Tena naomba urudi ndani.
Kwa nini? Ngoja kwanza, sikiliza.
Mkeo nani?
Wewe si wewe mke wangu.
Mkeo nani? Mkeo nani?
Wewe si mke wangu.
Nakwambia kistaarabu tu nilikuwa nakuheshimu, unaona?
Aha. Mhm.
Na hili begi naomba usilishike kwanza. Kistaarabu naondoka.
Aha.
Hivi we mzee, mbona huna hata roho hata ya huruma hata chembe?
Mimi.
Ndiyo.
Yaani wewe ninapokupenda unasema mimi sina roho ya nini?
Mimi nimekufumania leo. Juzi mimi nikipita sina hata amani. Nimefanya kukonda kweli. Basi hata kiungwana ungekuwa unanitunza, unaje? Sio kuishi maisha haya.
Sasa sikiliza.
Mke eti mke wa kiwembe. Mimi naitwa mke.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza nikwambie. Hayo ni maneno ya mitaani. Sawa mke wangu? Unajua ukikaa ukianza kusikiliza maneno ya mitaani, hatuwezi kuishi. Ndio haya mambo ya
Nimechoka hadithi zako. Kila siku nani unaniambia hivyo hivyo. Sasa sitaki hizo hadithi zako na hizo porojo zako. Kaa na watoto wenzio na wale wanawake unaolala nao kwenye mahindi ndio ambie maneno lakini sio mimi.
Sikiliza. Mbona unakuwa unielewi lakini mke wangu, kwa nini unakuwa hivi?
Mimi sio mkeo. Mimi nite tulikuwa tunakaa kama wapangaji, sio mkeo. Mkeo unamjua wewe?
Si wewe.
Tena baba ukome. Tena ushike adabu yako na adabu ikushike. Tena usake ngaongea majirani wasikie upo.
Mke kiwembe, kwani kuna nini?
Kelele za nini?
Shoga bora umekuja. Maana umebe anatia aibu. Maana sio anatia aibu. Maana najisikia hadi kutapika. Nilivyomchoka. Nimemfumania tena leo.
Hey, we baba, kila siku kufumania hivyo ujisikii haya mwana Isaya wewe.
Atajisikia jaya kazi kazoea.
Hey! Wewe, kelele ya kwanza kwa mfumaniwa.
Fu.
Kelele ya pili fuma, kelele ya tatu fumanizi. Ka we baba una haya.
Mbea wewe, umekuja kufuata nini hapa?
Mbea unamjua wewe?
Ah, una haya baba wewe mwana Isaya mtembelea piliwana bado.
Ndio ulioitia. Yaani umetoka huko unapotoka unakwenda
Yaani huyo suria dogo dogo utembelea
Tena usinyoshe kishoga yangu kidole.
ndio
nakwambiaje?
Ushindwe baba
ulioitiwa.
Yaani nakwambiaje?
eh.
Bwana nenda bwana.
Ongea na mimi.
Unasikia? Sasa sikiliza.
Usiongee na huyo. Huyo hakuhusu.
Unasikia?
Mbea unamjua wewe?
Umezingua nini?
Hey, majirani huku.
Ndio watakujaza watu hapa.
Ungekuwa unaitaka adabu tungeiongelea ndani. Na usitake nijaze watu, ndio unawajaza watu.
Sasa hebu mbona unakuwa unielewi eh?
Lingine nililosahau. Sina mimba. Sina mtoto. Ni ulivyo nibeba ndio ninavyoondoka. Usio kasema nimepata mtoto ukasema wako. Wewe mzee ninavyojua toka udogo wako hata kizazi huna. Yaani wewe unapokuwa hata kizazi huna.
Leo. Leo hayo.
Tena sio leo na kesho.
Leo hayo.
Iwe mwanzo na mwisho. Kizindiko cha hii nyumba sikijui. Ninavyoondoka. Hata ukinikuta barabarani usiniambie hata habari. Mbwa mkubwa, hebu sogea huko. Tena na usije kwetu. Kwa hili. Hey.
Mimi najua, unajua mambo ya mitaani haya bwana. Tayari mwanamke wangu mimi washamtia ndimu. Ah. Anyway, kawaida.
Mama, nimefurahi sana kuwaona.
Nashukuru sana kwa kumfanya mwanangu kuwa na furaha.
Usijali mama.
Mama, leo nimeamua kutimiza furaha yako, maana ilikuwa ni usemi wa siku nyingi.
Ah, nipo kwenye furaha.
Nashukuru.
Yaani sijui niseme nini labda.
Usijali. Wakati umeshafika.
Yaani naona yani kwangu mtaa mzima. Naona ni mimi tu peke yangu. Kwa fulani loko nayo.
Usijali.
Yaani wifi, hata mimi nimefurahi. Tumefurahi tu familia nzima. Natamani hata usiondoke. Usijali, nipo kwa ajili yenu.
Wifi leo ungelala hapa ili tupige stori.
Usijali mpenzi, nitalala siku nyingine sawa? Usijali.
Sasa mama, na mimi ni muda tayari umeshaisha.
Be.
Kwa hiyo ningeomba tuondoke nimpeleke nyumbani kwao.
Haya. Msindikize.
Sawa.
Mwanangu. Ningefurahi sana endapo ningekuwa nakuona hapa mara kwa mara.
Usijali mama, nitakuja hadi pale mtakaponichoka.
Maana hapa ni kwako.
Asante mama.
Karibu mwanangu.
Asante.
Haya, sisi acha tutoke, lakini sitochelewa sana, nitawahi kurudi.
Haya.
Namsindikiza tu mara moja nitarudi.
Haya.
Haya.
Kwa nini jamani?
Haya.
Haya.
Muwe na mchana mwema.
Haya.
Haya.
Boke huyu mwanamke kampata wapi?
Yaani mimi mwenyewe vile nimempenda natamani hata akae hapa hapa. Tutoshote vyombo hadi la.
Mwanangu kweli anajua kuchagua.
Kumbe hata wewe umemuona.
Ha?
Ndio nilikuwa nakusubiria.
Kwani mimi mtu
Isaac niletea jana mke lisiloeleweka hapa. Haya, mtoto wa kike huyo kaleta.
yaani kwa kweli binti ni mzuri. Jamani, yani siku hiyo ikifika sijajua.
Kama ulivyoiona.
Nyumba nimeipenda.
Umeipenda?
Nimeipenda.
Mimi waga sikosei mzee.
Sawa sawa.
Mimi nalenga mle mle. Nanyoka yani.
Au sio? Sasa ni hivi. Kamwambie basi katika ile hela tuliyopatana ile aliyosema ile aliyetaja ile. Kamwambie hivi apunguze angalau milioni 3.
Ah, sasa baba mimi nitakula wapi hapo? Mimi hapa tatizo hapo wapi nitakula hapo?
Habari ya kula wewe. Mimi nitakufikiria hapa, nitakumegea na mimi.
Bana nashukuru bwana. Mimi nashukuru bwana kwa kweli.
Au sio?
Sasa hapo tunafanyaje mzee wangu hapo? Hebu nipe mwongozo.
Mwongozo ni kwamba si tatizo hilo. Hilo sio tatizo.
Sio tatizo. Kwa unanihakikishia mimi kwamba salama.
Wala usihofu hilo.
Ah, basi haina shida.
Hilo haina shida.
Haina shida babangu.
Sawa bwana. Basi hakuna tatizo.
Mimi sina shida. Bwana. Mzee.
Mwanangu. Baba. Maboko.
Baba.
Unasemaje nyumba?
Kiukweli baba, mimi sina tatizo lolote. Maana najua baba huaga akosei.
Dali kafanya yake. Mimi sikosei pia.
Au sio?
Nyumba ni nzuri, nyumba nimeipenda, yani kwamba sipati picha hata siku tukihamia huko.
Na baba hatu nikwambie tu labda. Mzee anauza hapa ana shida.
Kweli eh?
Yaani nakwambia ana shida kweli kweli. Yule ana shida mpaka kwenye ukucha mzee wangu.
Sawa, lakini sasa ujue hela utapata.
Ah, mimi napata.
Ila sasa upunguze kunywa.
Ah, mimi baba mimi kunywa tena mimi. Hapa bwana ile bwana bwana kweli.
Ni dalali mzuri sana wewe, lakini sasa kunywa, yani kunywa. Yaani usipunguza kunywa kwa sababu au sio?
Ah, sawa baba, sawa. Ishara. Waislamu nasema ishara baba.
Upunguze sasa.
Nitajitahidi. Mimi baba ni dalali mkubwa. Mimi hata akina Emedi hawa wakitaka bwana nataka nyumba ya wafanyakazi wangu, mimi nawatafutia wao.
Sasa. Au sio?
Mimi ni mtu mkubwa baba.
Sawa sawa.
We ila usinibane baba, usinibane. Maana mashamba yale nao kidogo baba umenigaragaja garagaja hivi sasa.
Sasa safari hii, safari hii nitakufikiria.
Utanifikiria.
Nitakufikiria, nitakutoa.
Nashukuru, naomba unifikirie. Ila usinifikirie sana, wewe nifikirie tu kabisa. Nipe tu ongo yangu kabisa.
Sawa sawa. Haina shida, haina shida.
Bwana. Sasa baba, twende, mimi naona twende sasa.
Sasa sasa kesho tukutane hapa
Saa ngapi sasa hapo labda hapo?
saa 12:30 hivi, angalau saa 1 tu tumefika hapa, kwa sababu mimi nataka nitoe hela cash.
Cash. Kwa hiyo mimi nimwambie tu baba wewe jiandae. Sasa mimi kabla jogoo hajaamka mimi nishaamka. Mimi ndo nakuja kuamsha nyie sasa.
Au sio? Sawa sawa.
Bwana.
Basi hakuna shida. Basi hakuna shida.
Uko na kijana wako. Mwana kijana wako naye huyu bwana.
Au sio?
Kijana wako bwana matata sana huyu eh.
Umemwona?
Atanenepa hapa, kitambi hichi kitaongezeka hapo kilipo.
Hakuna shida.
Naona baba umempiga kopi na wewe. Kopi.
Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka.
Ni nyoka.
Kwa hiyo
Sasa mimi mzee wako mtoto wa nyoka, mimi ni chatu. Mimi babangu mimi chatu, mimi nyoka.
Au sio? Basi hakuna shida.
Sawa bwana mzee. Maana kijana wako naye bwana huyu.
Unamwonaje?
Bwana yuko vizuri huyu.
Yuko vizuri Basi sawa.
Wakati unashukuru unaona umeshaeneza. Sasa mume wangu, kwa mahindi haya yote yameoza. Wewe unafikiri madeni yetu nitalipa na nini mimi?
Tumeshukuru. Maya madeni haya tutalipa tu.
Tujipange.
Sawa, hata miraba tutakuja kulima.
Wewe utachukua chumvi unaenda kuuza gulioni. Mimi nitabeba nyanya kichwani tunatembeza.
Sawa. Sawa. Hakuna shaka.
Maisha yataenda. Shikamoo mzee Jamati.
Wala hakuna haja ya salamu.
Karibu, karibu wa jamani.
Ngoja nikakuchukulie kiti.
Oh.
Mzee Jamati, kwema huko?
Nafikiri kutakuwa kwema kama tutaelewana. Lakini kama tusipoelewana nafikiri hakutakuwa na wema tena.
Mzee Jamati, mimi najua kwamba unanidai. Ujio wako mbona unanitisha?
Yaani mimi leo hapa mimi sijaja kwa ajili ya deni. Mimi nimekuja na jambo lingine tofauti na deni. Na mimi na wewe tumetoka mbali. Lakini mimi jambo ambalo limenifanya mimi nije hapa, labda nikwambie kwa kifupi,
Jambo gani bwana?
ni kwamba mimi nina kijana wangu. Na yule kijana sasa hivi ameshakuwa mtu mzima, amefikia umri wa kuoa, na wewe una binti. Na kama unavyojua mimi nakudai, lakini leo sijaja kwa ajili ya deni.
Vipi jamani, itahitajika tujumuike wote?
Wewe ni muhimu kuwepo hapa, sababu hili jambo linawahusu wote.
Haya, asante. Haina shida babangu.
Unasikia Baba Anita? Wewe ni rafiki yangu, tumetoka mimi na wewe mbali sana. Nafikiri hata mama anajua tulikotoka. Na wewe unajua mambo mangapi mimi nimekubeba. Kilichonileta hapa sasa, Labda niseme mama naye asikie. Mama, mimi nimekuja, sijaja kwa ajili ya deni wala sijawafuata hapa kwa ajili ya kuja kuwadai deni, lakini nimekuja na jambo jingine kwamba hapa mna binti yenu naye anaonekana tayari amefika muda wa kuolewa, na mimi na kijana wangu naye amefika muda wa kuoa, na kijana wangu amesema huyu binti wa kwenu anamsumbua sana kila anavyojitahidi. Sasa mimi nikasema ngoja niende nikajaribu kuzungumza na wazazi wenzangu. Sasa mimi kilichonileta, kwa sababu mimi nawadai deni ninyi, nafikiri mmshawishi, mweleze huyu binti yenu kwamba lazima aolewe na kijana wangu. Yaani huko kukubali kwake tu ndio malipo ya ile deni. Lakini kama itakuwa haiwezekani jambo hili sasa, itabidi lile deni likue mara 10 zaidi.
Mzee Jamati, mbona unaenda haraka? Naomba ili jambo hili nipe muda. Naomba kwamba nataka nikae na mke wangu na mtoto wetu tujadili. Kwa sababu kwamba kuolewa ni watu wawili wakikubaliana basi hakuna tatizo.
Labda mimi niseme hivi, mimi nimekuja kwa wema kabisa, lakini sasa mzazi mwenzangu unaonekana jambo hili unataka ulifanye liwe gumu, kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba kama kutakuwa kuna ugumu kwenye jambo hili, maana yake ni kukubaliana kwamba deni lile likuwe mara 10 zaidi. Lakini kama jambo hili wewe na mama hapo mtaliona rahisi na mtakuwa na uwezo wa kuzungumza na kijana, jambo hili litakuwa halina shida yoyote. Kwa hiyo mimi ninachosema ni kwamba fanya kila linalowezekana, wewe na mke wako fanyeni mtakachofanya na kijana wenu, jambo hili liwezekane. Na lisipowezekana, mimi nitakapokuja hapa, maana yake deni yangu ni mara 10 ya kile ninachowadai. Nimemaliza mimi, naomba mniruhusu sasa niondoke. Asanteni sana.
Mama Anita, umesikia mke wangu?
Nimesikia mume wangu.
Kwa hiyo
Je, wewe una uamuzi gani yani?
mimi sitaki mwanangu aolewe.
Sikiliza baba Anita. Anita asipoolewa na Chacha, unafikiri tutaishi vipi hapa mtaani?
Nasema sisi hatukukopa hela kwa ajili ya kuolewa mtoto.
Kashfa, maneno, yani mpaka aibu. Niende bombani unayakuta, uende Finka unayakuta. Yani kila nitakapoenda sina hata amani mume wangu. Yani naishi kwa shida.
Nasema hivi, sisi hatukukopa pesa kwa ajili ya Anita aolewe. Sisi tulikopa pesa kwa shida zetu. Kama ni miraba tutakwenda kulima.
Kama hiyo miraba imetushinda hapo mwanzo hadi deni tunadaiwa, leo tutaweza mume wangu?
Hatuwezi tukalima kiangazi kama tumekopeshwa kiangazi.
Sikiliza baba Anita mume wangu, nakuomba. Tumruhusu Anita aolewe ili aibu hii tuondoke hapa mtaani. Tuondoke kabisa. Mbona ni jambo dogo sana mume wangu, yani ambalo halihitaji nguvu wala akili. Nakuomba mume wangu.
Mimi sitaki mwanangu aolewe, wewe nenda kakae na mwanao.
Umesikia mume wangu, nakuomba.
Kwa upate maamuzi.
Sasa ikiwa mimi ni mama, umesikia baba Anita?
Sawa. Sawa.
Nitatumia mfumo huu.
Sawa.
Mimi ni mama.
Sawa.
Nitambembeleza Anita ili aolewe na Chacha.
Sawa. Sawa.
Aibu tuondoke hapa mtaani.
Habari yako kaka?
Salama bwana mdogo, habari zako nyumbani?
Nzuri tu. Nimesikia jana ulikuja nyumbani,
Ni kweli nilifika jana nyumbani.
lakini nimesikia mmepishana na shemeji yako ulipokuja nyumbani jana.
Ni kweli, lakini natakiwa ajue kwamba mimi na wewe tuko vipi. Wewe ni bwana mdogo, sisi ni ndugu. Yule si unajua?
Sawa, lakini ameniagiza sasa, amesema kwamba anaomba msamaha, msamehe, amekosa.
Hiyo haina shida. Wewe mshamsamehe. Si unajua mambo ya wanawake.
Sawa. Shida sasa ninataka nijue kwamba ulikuja, shida ilikuwa ni nini?
Aha. Jana mimi nilikuja bwana mdogo, mimi nataka nikwambie. Mimi nina madeni. Nimeuza yale mashamba yote tuliogawiwa na baba. Sasa nilikuwa nataka unipe hela kidogo tu pamoja na kashamba kale kadogo ili niweze kujikimu.
Sawa, lakini ukumbuke kwamba mzee alishatugawia kila mtu na chake. Wewe ulipewa chako, mashamba ulipewa na mimi nilipewa. Sasa mimi sina sehemu ya kukugawia wewe, na watoto nasomesha, eh? Kwa hiyo watoto wananitegemea. Sasa swala la hela mimi sina. Kesho ninavyokuambia hivi sasa Na maana kesho mimi naondoka naenda Dar es Salaam kwenda kufunga bidhaa. Nataka nimfungulie kijana wangu duka kwa sababu na yeye awe anaendesha endesha maisha.
Kwa hiyo bwana mdogo, yaani mimi kunipa hela kidogo tu umeona ni bora ukaenda ukafunga hizo bidhaa huko mjini kwa ajili ya mwanao, si ndio?
Sasa si unajua maisha haya yanatakiwa ni nimwezeshe yule kijana kwa sababu tuwe tunapata kidogo angalau. Sasa tayari nikikupa wewe angalau kidogo utakuwa umenirusisha, ina maana maisha mimi tayari pale nilipokuwa natarajia nitakuwa sifikii lengo langu. Ila sasa mimi nilikuwa nasema kwamba labda usubiri kwa siku za baadaye mbele kidogo hapo nitakuwezesha tu.
Aha. Saa ngapi unakwenda kufunga bidhaa?
Kesho naondoka saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi.
Saa 4 asubuhi naondoka naenda Dar es Salaam.
Aha. Safari njema.
Haya, asante.
Haya, karibu.
Haya.
Yaani huyu bwana mdogo inaonekana anijui. Anashindwa mimi kunipa hela na kwenda kumfungia mali mwanae. Sasa mimi nataka nimuonyeshe maisha kwamba mimi ndio kiwembe. Ni kabisa haiwezekani. Shindwa kunisaidia na hela nayo. Nini mmefanya?
Mkuu, ile ni ajali tu. Isitoshe yule mtu alishatambua tayari, tungemwacha ingekuwa tatizo baadaye.
Mmekosea sana. Ni uzembe wa hali ya juu. Hivi mtu anawezaje nyinyi kuwatambua? Ina maana nyinyi sio wazoefu wa hii kazi?
Unatujua ni tuna uzoefu mkubwa sana. Ni bahati mbaya tu.
Okay, sawa. Hizo hela ziko wapi?
Hela tumeziweka pale pale ulipotuelekeza. Hapana shida kwa hilo. Pesa zako zote zipo timamu mkuu.
Safi sana. Ili swala tulifanye kuwa siri baina yetu sote. Sawa?
Sawa.
Tumekuelewa.
Itakapofichuka nitawafanya kitu kibaya. Nadhani mnanijua kwamba mimi ni kiwembe.
Usihofu mkuu, ili swala ni letu sote. Kwa hiyo itakuwa siri baina yetu sisi na wewe tu. Hakuna mwingine yote atakayejua.
Sawa. Haya, twendeni.
Jamani, poleni sana familia ya mzee Kibo.
Asante.
Najua mna uchungu mwingi na majonzi mengi sana, lakini nyie sio wa kwanza kufiwa. Hata mimi mnaponiona nimefiwa na wazazi wangu wote wawili, lakini nimezoea. Madhumuni ya kikao hiki ni kutaka kujua yale aliyotuachia mzee Kibo. Mzee Kibo ameacha mke na watoto watatu na mali pia, nyumba na mashamba. Mila na desturi yetu, anapofariki mzazi, mali wanakabidhiwa watoto wake, na ndivyo tutakavyofanya hivi leo. Sasa marehemu ameacha mtoto wake mkubwa ambaye kwa jina anaitwa Maboke. Huyu Maboke ndiyo atakayekabidhiwa mali zote za mzee. Sijui familia mnasemaje?
Hapana. Mimi nilikuwa naomba huyu Maboke bado mdogo, bado hajawa na uwezo wa kumiliki hizi mali pamoja na mashamba.
Kwa hiyo atakapofikia umri wa kujitambua anaweza akamiliki hizi mali, lakini kwa sasa mali zote za marehemu bwana mdogo naomba ziwe chini yangu ili ziweze kuwasomesha hawa watoto na yeye mwenyewe. Nivyo.
Jamani familia, nadhani mmemsikia baba mkubwa anachoongea. Nyinyi kama familia mnasemaje?
Kwanza nipende kukushukuru mzee wangu kwa kuweza kuacha shughuli zako na kuja kwa ajili ya swala letu hili. Nakushukuru sana kwa hilo. Pia nirudi kwa baba mkubwa. Mimi sina sababu yoyote ya kuweza kupingana na baba yangu mkubwa, kwa sababu najua yeye ni baba pia. Kwa hiyo naamini atasimama vizuri katika jukumu lake, na hata mama pia. Mimi sioni sababu ya kuweza kupingana na baba mkubwa, kwa sababu yeye ana uwezo wa kusimama kama baba. Ni lazima tuweze kumpa heshima yake, na ninaamini baba yangu pia utasimama vizuri katika nafasi yako na kujua kila kinachoendelea katika familia hii. Kwa hiyo niseme hakuna tatizo. Sijajua mama yangu unasemaje.
Sina la kuongea, ila kafariki mzee Kibo, pia naye ni mzee Kibo, ana sababu zote za kusimamia mali za marehemu mume wangu na ana uwezo wa kuwasomesha pia na kujua kila tatizo la hapa ndani. Kwa hiyo sina tatizo, na mpaka sasa nimeridhika kusimamia mali.
Sawa. Mimi nilikuwa nataka nipate makubaliano kati ya familia ya mzee Kibo na baba mkubwa. Kwa sababu mmeshakubaliana hili, natumaini hakuna tatizo. Hiki ndio kikao kilinileta mimi hapa. Nadhani jukumu langu nimeshalimaliza, ila nawasisitiza mheshimu baba yenu mkubwa, na wakati utakapofika basi atatimiza lile ambayo ameliahidi hapa. Sina mengi jamani, mkae kwa upendo.
Natakiwa umsahau. Utaishi hivi mpaka lini?
Siwezi kuolewa na wewe shemeji. Kumbuka yule ni mdogo wako.
Sawa, tumekutana kwa baba. Yule mimi sio ndugu yangu.
Hata kama kabila letu lingekuwa linaruhusu, kamwe nisingekubali.
Wewe inaonekana uelewi unaongea na nani hapa.
Najua naongea na shemeji.
Sio kweli. Hivi unajua kifo cha mume wako kimetoka nani? Sasa nitakachokifanya kwa watoto wako utasahau.
Hapana shemeji.
Hapana nini?
Shemeji.
Wewe unaonekana unielewi.
Nitafanya kile unachokihitaji shemeji, ila watoto wangu wawe salama.
Kwa hiyo umenielewa sasa?
Nimekubali.
Ole wako, mambo ya umu yatoke nje.
Siwezi kusema chochote, wala sitoweza kutoa siri hapa ndani nikatoa nje. Ni mambo mengine ya aibu shemeji.
Mama, kikao tulikaa, lakini kikao ambacho tulichokuwa tumekaa ni yeye baba mkubwa kupewa jukumu la kuweza kuangalia mali ambazo alizoacha marehemu baba yangu. Sawa, sio kwa ajili ya kuweza kuishi hapa nyumbani.
Kumbuka yule ni baba yenu na atabaki kuwa baba.
Tunatambua hilo mama, na yule amesimama kama nafasi ya baba mkubwa na ni mtu ambaye ana mji wake na familia yake. Iweje leo aje aishi hapa nyumbani?
Kama ulimwamini kwa kumpa mali asimamie, kwa hiyo muamini na hapa ndani pia kukaa. Na kuanzia leo huyu ndio baba yenu.
Mama. Mama anamaanisha nini? Mbona hili linafahamika na tunafahamu kwamba yeye ni baba mkubwa? Au kuna kitu gani ambacho yeye anakijua?
Muda wa kukaa naye kumuuliza swali kama hilo mimi nashindwa.
Kwa nini?
Ni aibu.
Wewe siku zile tumekubaliana uende ukamuulize mama. Sasa uone majibu ya maswali yako unakosa.
Unajua vitu vingine ni aibu. Siwezi nikakaa na mama nikaanza kuzungumzia vitu kama hivyo, Anita.
Unakosea. Unakosea. Unatakiwa uende ukamuulize mama swala lako, akujibu ili upate kuwa na uhakika.
Kiukweli ni kitendo cha aibu sana. Na nashindwa hata sasa hivi kutembea mtaani maana kila mtu ananyoshea kidole. Yaani issue ambayo alioifanya mama sio nzuri.
Unakosea. Hauko sawa. Mama huenda kuna jambo lililomkuta mpaka akafanya vile. Na ukweli wote yeye ndo anaujua. Kwa hiyo wewe unatakiwa uende ukamuulize ili upate ukweli kwa kile kitu ambacho umekiona, Maboke. Mbona unakuwa hivyo? Nielewe basi nini namaanisha.
Nitajaribu kufanya hivyo kwa ushauri wako.
Kama unanipenda fanya.
Au sio?
Ndio.
Usijali. Nitajitahidi na nitafanya kama hivyo ulivyoniambia.
Poa.
Unanipenda?
Sana. Mfano hakuna.
Kabisa.
Sana.
Anita, huyu ni nani?
Mama.
Huyu ni nani?
Huyu ni mpenzi wangu Maboke.
Eti mpenzi wangu Maboke.
Mama.
Achana na mimi. Mpumbavu wa heli wewe. Naweza kukuzaa wewe? Ugomvi mimi na mwanangu inakuhusu nini? Chagua moja. Unampenda Chacha, unampenda Maboke.
Naolewa na Maboke.
Kuna adabu wewe.
Mama, unafanya nini?
Nakwenda nyumbani.
Mama.
Achana na mimi.
Mama.
Wa! Nakuumiza.
Maboke. Maboke mpenzi wangu, mamangu hayuko sawa. Mimi sina mpenzi zaidi.
Kwanza mimi na wewe. Mimi na wewe.